Ni juzi tu liliibuka zogo la kushinikiza mabadiliko katika kifungu cha 86 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Usimamizi wa Kodi sura namba 438 kilichopendekeza kuweka ukomo wa faini ya juu ya kosa la kutotoa risiti kuwa shilingi milioni 15.
Anayeendesha gari ya milioni 100 barabarani akimgonga mtu ambaye ni mzalishaji atalipa 30,000 faini yake. Lakini iweje mimi mfanyabiashara mwenye kabiashara ka milioni 7 sijaandika risiti ninaambiwa nilipe milioni 15?
Kilio hiko kilichosikika nje na ndani ya viunga vya Bunge kikaisukuma serikali kushusha makali ya faini hiyo na kuwa milioni 4 pekee. Yote hayo yamejiri ikiwa ni katika kutafuta suluhu ya mwitikio mdogo wa utoaji risiti nchini. Ni kwa namna gani wafanyabiashara walivyolipokea?
Tunajua ni kosa kutokutoa risiti au mteja kutokudai risiti ni kosa la kisheria. Kwa hiyo swala tumelipokea vizuri, tutalifanyia kazi kadri ya uwezo wetu.
Wateja nao wahamasishwe kudai risiti. Halafu adhabu kwa mfano akikamatwa hii, kwa mfano hii milioni 4 ya fine, wote tuwe nani, tupewe adhabu wote. Itatusaidia sisi wafanyabiashara na wananchi kutoa risiti.
Hata hivyo, katika kuongeza hamasa ya utoaji risiti, baadhi ya wadau wana mitazamo tofauti.
Watu wanasema kuna wizi wa makontena. Kwa hiyo watu wale wakiuza hawatoi risiti. Kwa hiyo na huyu muuzaji naye hatatoa risiti. Lakini kuna udanganyaji huko ndani, huko kwenye bandarini, unaanzia huko. Sasa unakuja kumtesa mtu mwenye duka huko. Kwa hiyo mambo kama hayo mimi nilikuwa nahisi kwamba serikali itafute sehemu ya kujifunza.
Unapodai huduma za barabara, unapodai huduma za maji, za elimu na mambo mbalimbali, maana yake ni huduma ambazo serikali inao wajibu kwa kuwaletea wananchi wake. Na je, serikali fedha hizo inapata wapi? Inapata kwa wananchi, ambao wananchi ni sisi wa Tanzania ambao tuna wajibu wa kulipa kodi.
Yote kwa yote, katika hili serikali inawaangukia wananchi. Ahmad Ali, Azam News, Dodoma.